Naomba niwaambie rafiki zangu wa Chadema, mnanifahamu mimi sibagui chama na unalinga njovile bonjovile, sina huzuni yoyote. Najua kuna watu wanatugombanisha, wanataka tugombane. Musiruhusu kugawanyika, musiruhusu kugombana. Tusipoungana tutaangamia kama wapumbavu. Wanatugombanisha, wanatokeza huku, hey, tumepokea taarifa. Sawa, umepokea taarifa ya Chadema, kweli DJ alikosea akapiga wimbo, si ndio? Lakini si wenzetu wa Chadema pale tungeongea tu, jamani, si amepiga kimakosa wimbo, tuache. Kwa hiyo msihesabu lolote wala msione Chadema wametuhujumu. Ni mtu anataka kupita katikati ili Watanzania waanze kufanya nini? Kwa hiyo wote tumeliona Chadema walilalamika, lakini kama walilalamika, polisi walitakiwa tukutanishe na Chadema. Sisi hatuna ugomvi. DJ akifanya makosa sio makosa ya Chadema wala makosa ya NCCR Mageuzi. Mimi nilikuwa Mbeya, si ndivyo jamani? Kwa hiyo mimi nataka kuwaambia, lazima tukae kwa kuheshimiana, lazima tuwapende, lazima tupendane. Adui yetu ni CCM. Na ninaposema CCM sio hawa mnaanza kukimbizana na hawa wa nyumba kumi huko, mzee wangu Mwakibinga. Unajua kamanya na simu witu. CCM hawazidi 20 wako pale juu. Hawa wengine wapena vinitu tolo. Hawana shida. Kwa hiyo tunapoandamana ni kwa ajili ya yale majambazi. Unamfuata wazee wangu hapa wa CCM, wanajua hata Iga ikoje, wanajua hata bandari iko upande gani. Alafu unaanza kumchukia kwa sababu amevaa nguo. Hapana, usikubali kumchukia mtu kwa sababu ya chama chake. Chukia matendo ya kipumbavu ya mtu. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ni kweli nilikamatwa na kusingiziwa makosa ya uhaini. Mimi uhaini wangu ni kukataa ujambazi na wizi unaofanyika na magenge machache ya watu wachache waliojipachika serikalini ambao wanatugeuza sisi kuwa ng'ombe wao wa shughuli. Hawa ndio wanaosema Mwabukusi ni muhaini. Na mimi niliwaambia sijawahi kuogopa toka nikiwa mtoto mdogo, siwezi kuogopa uzeeni. Na tuliwaambia tutakabiliana nao kwa macho makavu bila kupepesa. Leo hii kwa sababu za kitoto tunazuiwa kufanya mkutano. Najua wananiogopa, wanajua moto wangu. Kandete safi, Kandete safi. Na mimi nikawaambiaje? Mimi nina akili, hatupigani kila vita. Nyumbani kwetu si mnapafahamu? Hamjaja kunisalimia? Si wapi ujumbe? Kama wanajeuri wapande wakazibe. Taifa letu liko katika kipindi kigumu. Mimi ni mmoja, sio mtu pekee, mimi ni mmoja ya watu tuliokataa katakata bandari yetu kupewa Mwarabu. Na niliwaeleza mahali pekee, namna pekee ya kumpa Mwarabu bandari zetu ni juu ya maiti yangu, sio nikiwa hai. Na wote mnafahamu kwamba linga Mwabukusi ajobile atukubujamo kunyuma, one linga jobile bombinyire. Nikisema nimesema. Sasa ule mkataba hatukatai eti hatupendi wawekezaji, Tunaukataa kwa sababu ni mkataba wa kipumbavu ulioandikwa kipumbavu, unaotaji upumbavu ili kuutetea. Ni mkataba wa hovyo ambao ukiuangalia unasikia kutapika. Mlitupeleka shuleni tukasoma, na ndio maana ninawaambia mimi nina akili, sio mjinga. Kama wanasema mkataba ule ni sahihi, kwani mkataba unatetewa kwa bunduki? Si waje tukae mezani tuhojiane kwa vifungu? Sasa wenzetu tukiwahoji wanatukamata wanatupeleka loka. Wakisikia mimi nilikuwa Mwanza siku 4 zilizopita, walikataa kutuuzia chakula chini ya usimamizi wa askari. Kila tunapoenda askari wanafika, mwenye hoteli anakuambia ondokeni hotelini kwangu. Lakini nikawaambia kitu kimoja, piga garagaza ua, piga garagaza ua, piga garagaza ua, bandari haitatoka hata nchi moja. Na hatusemi hivi na watuelewe, hatusemi haya mambo kwa siri. Wakituzuia tusikutane viwanjani, tutakutana sebuleni. Wakituzuia sebuleni, tutakutana chooni. Wakitufuata chooni, tutachora mstari liwalo na liwe, tutajuana. Kwa hiyo sasa nataka niwaambie, naona kuna watu wanakuja, na niwaambie vijana wenzangu wa Kandete, mnanisikia? Nimeanza kusikia mambo ya ajabu, sijui Mwabukusi Cup. Nilishawaambia kataeni siasa za kipumbavu. Wewe mnabeba majina ya watu tu. Mumeibiwa kwenye chai, mumeibiwa kwenye viazi, barabara hakuna, tunakuja huko kama tunakwenda kuzimu, alafu mkali mnapambana tu na mnagombea gombea mambo ya hovyo hovyo. Anakuja hapa, yeye alikuwa naibu waziri. Mimi niliwaambia amejenga kalami, kanatoka baa kanaenda kanisani mtu atubu, afu kanarudi baa tena. Wakati watu wanataka kusafirisha mazao, mkawa mnasema Mwabukusi ndisi ngawa buli. Haya, hiyo lami ako kalami kamepunguza gharama ya usafiri, kamepunguza gharama ya maisha. Alafu nikija kukutana na nyinyi naambiwa umepiga wimbo wa Chadema, hauruhusiwi kufanya mkutano.